Inakuletea mwangaza wa dini yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mfuatiliaji, mtazamaji wa Rais TV. Shaka leo tarehe 18 mwezi wa 10 2025, tukiwa katika yale yale mazingira zetu za kujitolea kwa ajili ya Allah kuja kufuatilia kinachojiri hapa katika uwanja wetu huu wa COMIBU. Leo mashallah utaona mengi tulizoea kwa kutazama tuna mwaga zege, lakini mashallah zidi kufuatilia tutaona kipi kinajiri huko. Bila shaka ndugu yako Hakizimana Abubakar, jina maarufu Haba Sauda, tunakuambia kwa subscribe na ucomment na ushare, ujikute katika mtu wa kwanza kwa kufuatilia vipindi tofauti mashallah vya Rais TV. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almushahiduna, fahadhihi hiya jamiatu listiqamati litadamun wa taawun wa tanmiya dawlati Burundi ma auladina al-aitam. Nahnu alana almushahiduna fi idarati COMIBU fi dawlati Burundi, jiina bimusaadati wa binai idarati al-Komibu, masha Allah. Naam, wapendwa, kitazama hapa ni Ustadha Aisha Juma, nikiwa niko pamoja na watu wangu mayatima, sawa na tariki 10 na ngapi leo?
Nani?
18. Insha Allah tumekuja tukiwa hapo, unaiona COMIBU yetu iko inajengwa na kule watu wako wanafanya kazi. Tumekuja insha Allah kuonesha nguvu zetu. Umoja ni mkono juu, moja ni mkono juu, moja ni na mfarikiano ni udhaifu. Umoja ni watoto mpo Istiqama, Istiqama
Tupo ni walezi, Istiqama ni watetezi, wanalea mayatima na wajane wasiojiweza.
wanalea na Istiqama
Istiqama ni walezi,
kama ni watetezi, wanalea
mayatima na wajane
wasiojiweza. Istiqama ni shirika la upendo kwa watu wote. Kono kono. Haya, twende tukafanye kazi. Tunaenda kwenye kazi, tunakwenda kwenye kazi, tunakwenda kwenye kazi.
Ule kwa anatoa pla pale wa nani nini huyo? Aja tebiba. Huyo nini niko hapo wa pla? Aisha kaku mrongo kamate ndoo.
Dadangu karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na jina lako, heshima zako, jina nani?
Ndio. Naam, kwa jina maarufu naitwa Ustadhat Aisha Juma, Vice President shirika Istiqama Daya Alalamia, yani mtangazaji wa dini ulimwenguni na mtangazaji pia wa Radio COMIBU pindi wakati natoa vipindi mbalimbali vya idhaa za Kiislamu.
Karibu sana dada yetu.
Yatima pia.
Mashallah. Yani una khairati matruzi yani ni Allah akuhifadhi inshallah. Dada yangu, kwa heshima zako, labda ndo mara ya kwanza kuzungumza na Rais TV katika uwanja huu wa COMIBU inshallah.
Ndio, ni kwa mara ya kwanza kuzungumza na TV Rais TV hapa, lakini mimi si mara ya kwanza kufika hapa. Hapa tunafika kila siku na tunatoa michango mingi. Masha Allah, hiyo sadaka tunjari ya kwetu kwa wazazi wetu pia na Waislamu ambao tunawapenda. Mungu atukubalie hizo sadaka inshallah. Haiwezi kuwa tu ni zege tu, kwa sababu kuna wakati wanamwaga mawe, kuna wakati mchanga, kuna wakati gravier na kuna wakati udongo. Kwa hiyo hiki kipindi ni kipindi cha udongo, lakini kwamba hata ikiwa ni kipindi cha udongo, sio kwamba mengine eti hayahitajiki yaletwe kama sima, kama michango mbalimbali hivyo. Hata juhudi bado zingaliki ni nyingi, kwa sababu anaweza kuwa labda engineer amepanga mimi nafanya hivi, wewe kwa mchango wako ukaongeza, tukaongeza kingine zaidi ya kile katika kupendezesha zaidi inshallah.
Naam, alhamdulillah, tumesikia kwamba wewe ni vice president yani wa shirika la Istiqama na maendeleo na kulea mayatima. Lipi ambacho huenda wito wako katika wale ambao watakufuatilia katika Rais TV? Una wito gani inshallah kuhusu jengo letu hili?
Kwanza wito wangu naweza nikasema kupitia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, audhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, watu washikamane katika jambo hili limoja, ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo watu wakishikamana kwanza wanaweza kuwa wamefaulu. Alafu na kuna baba mmoja ambaye aliwaambia watoto wake, akawaletea mzigo wa kuni akaweka hapo, akasema ya auladi antum mithlu hadhihi alhuzma, akaambia wanangu, nyinyi ni mfano wa huyu mzigo wa kuni. Kwa hiyo huyu mzigo wa kuni ambao nawaletea, baba yule akachukua mzigo ule akausambaza. Aliposambaza akampa kila mtoto mmoja mmoja, akamwambia inkasir, vunja. Kila mtoto akaweza kuvunja, akachukua sawa, aliona watoto wake alivyovunja. Mara pili akachukua akaukusanya pamoja, akamwambia kila mtoto chukua uvunje. Mzigo ule ukawa umeshindikana kuvunja. Akamwambia basi nyinyi ni mfano hapa, mkijiunga mkawa kitu kimoja, adui la yaghlibannakum aladui, ni kwamba adui hawezi kuingia kati yenu, lakini mkiwa mtafarikiana adui ataingia. Kwa hiyo mimi wito wangu kama mimi Aisha Juma, Vice President wa shirika Istiqama, lakini Muislamu nchini Burundi ambaye napenda maendeleo sana katika maisha. Ujana wangu nimeumalizia, nimekuwa mzee leo katika mambo ya dini, Allah tukubalie ikhlasi kwa ajili yake. Nawaambia watu tuache santima, tuache hisia, tuache vile vikundi vyetu, tufanye umoja, ingalau kila mtu atakuwa na chake, lakini katika kulifanya jambo tushirikiane. Na ndio maana mimi niko hapa, Umu Habiba yuko hapa, hapa wako kuna wasijua na mwangaza, sijui kuna wana nini, kwa sababu ni umoja. Na kitu nawaambia watu tuache ujinga. Tuache ujinga. Ujinga ni vipi? Kueleza sana alafu vitendo vidogo. Kwani nani ambaye anajua mwisho wake? Nani anajua atakachomalizia? Kumbe wakuli malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turadun. Kwa ile tule turaduna ndo ambayo tuiokope sisi. Tutumike. Allah anaona. Mtume sallam kule anapewa habari na waumini wako, nahnu shuhada Allah fi ardhi, ni kwamba sisi ambao tuko ndio mashahidi wa Allah. Sasa utaeleza maneno mengi, mimi nishakafanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo nasema wito wangu jamani, njooni. Ingalau unatoa ile elfu, lakini siku moja njoo. Chukua simu yako, simu zako zinaongea usutu wa mwingi. Sasa mwambie jamani, niko hapa, watu wakuone. Ndio hiyo mimi wito wangu inshallah.
Alhamdulillah, tumesikia mengi. Kikubwa tunasema tu share kidogo video hii, alafu na comment, subscribe, ujikute mtu wa kwanza katika kufuatilia vitu vya Rais TV. Hapa ni Nyakabiga Haba Sauda. Leo amehoji wakina mama tofauti, waheshimiwa, Allah wahifadhi ya Rabbi. Kikubwa tufate maoni mazuri kutoka kwao, ingawa utasema labda ndio hivyo, lakini hapa mashallah, alhamdulillah, hii ni akhera jamani, hii ni akhera kabisa. Tusisubiri misaada kutoka nje, hapana, tunaweza. Yadullah ma'al jamaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.